Bahari inapochafuka.
Na wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ndogo za Embakasi na Kasarani hapa jijini Nairobi kuwasajili watoto ambao wanaoishi na ulemavu ili kuwawezesha kupata huduma na usaidizi wa serikali. Kulingana na afisa msimamizi wa Baraza la Kitaifa la Watu Wanaoishi na Ulemavu, yani NCPWDs, wakati ama katika tawi la Embakasi ya Kaskazini hapa Nairobi, Fred Kubai, watoto wengi amesema kwamba watoto wengi wanaoishi katika mitaa duni hukosa haki za kimsingi kama vile elimu, afya na malezi bora. Wadau wa kutetea haki za watoto wenye ulemavu wameitaka jamii kuondoa unyanyapaa na kuhamasisha wazazi kutowaficha watoto hao ili waweze kupata msaada unaostahili. Walizungumza haya kwenye hafla ya ufunguzi wa afisi za Hanes ya kuwahudumia watoto wenye changamoto ya maradhi kama vile ya Down syndrome.
Ile hali iko ni hatari, tunahatarisha watoto wetu. Unapata kuta zake pande zote nne ziko na nyufa, na any time from now tunaweza pata hiyo darasa imeanguka, na darasa lile lina wanafunzi almost 40, na hatungetaka kusikia ati wanafunzi wetu wamepata mkasa kwa hilo darasa. Kwa hivyo tunaomba serikali ije kwa haraka itusaidie tupate darasa hapa. Hatuna mambo mingi, tunaomba tu darasa. Hao wazazi wanaomba tu darasa, ama namna gani wazazi?
Ndio.
Na hiyo darasa si nzuri, madirisha si nzuri, hata kwa ukuta.
Hilo darasa liko na sakafu ambayo haijakorogwa, kwa hivyo iko na shinda ya vumbi mingi sana. Wakati watoto wamebeba chakula, inalazimu kwanza watoke nje waende chini ya miti, kwa sababu wakikulia hapo kuna shinda ya vumbi, na area yetu iko na shinda ya vumbi nyingi wakati wa kiangazi. Kwa hivyo hiyo vumbi inaingia darasani, na wakati wa mvua hilo vumbi wakati kunanyesha kuna upepo unavuma na una affect health ya watoto wetu. Kwa hivyo ombi langu kama mwenyekiti wa shule, ningeomba serikali ya Excellent Anne Waiguru itusaidie at least na ujenzi wa darasa hiyo la ECD na ujenzi wa choo moja, na tutashukuru na tuseme wabariki.
Kaunti ya Mombasa ilizindua kituo cha ECDE cha Majaoni kama moja ya juhudi za kuendelea kuimarisha elimu ya awali.